Kwani imefungua chororo? Haina bunge.
Kisiagi man, one love bro. Kwani umuoni?
Bado Bazenga the comedian.
My name is
mwenyewe kui wa baiskeli nafunja mbavu za wapi?
I'm a content creator, TikToker, YouTuber, and also I'm going to represent here a political comedy. Sasa kaeni makini, msikize mtukufu Rais ambaye ni ango yetu William Samoei Ruto. Watu wa Eldoret, hamjambo?
Hatujambo.
Unasemaje?
Hatusemi kitu.
Hivi ningependa kuambia mambo ni hivi. Wale ambao wanarekodi na simu ya mkopo, my friend, wanatumia simu ya lipa mdogo mdogo, my friend, mambo yenu ni matatu, my friend.
Muhame
Kenya, mwende jela ama mwende mbinguni. Ama namna gani, my friend?
Namna hivyo.
Iko sawa? Pia kitu kingine, my friend, tumesema wangapi wanataka kwenda mbinguni, my friend? Wangapi? Nani wanataka kwenda jehanamu na mbinguni? Kitu ambayo tumesema huu mwaka tumetenga bilioni 70 ya kujenga barabara ya kutoka hapa duniani kwenda mbinguni, ndio watu wasiingie jela. Ama namna gani, my friend?
Ipite wapi?
Ama mnataka mwende jehanamu?
Inapita wapi?
Mnataka mwende jehanamu?
Hiyo barabara inapita wapi?
Na tumesema Tunaenda kujenga barabara ambayo inatoka Mandera ikuje hadi Nairobi. Barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, iteremke iende Tarbaj, ipite Kotulo, iende Wajir, iende Samatar, ipite Modogashe, iende ifike Isiolo, ndio ifike Nairobi. Hapo mambo zitakuwa iko sawa sawa. Na jambo lingine ningependa kuambia, si kuna vijana wako hapa hivi, mambo ambayo ningependa kuambia wale vijana ambao wanatumia mikono yao vibaya, ujue Mungu alitupea mikono yetu, my friend, tuitumie kwa njia ambayo inatakikana. Sasa wewe kama Brayo na Kevo, hiyo tabia yenu mnashikia mikono yenu wasichana, na saa hii imefika ni wakati wa kushika kura, my friend. Tumia hiyo mikono yako, my friend, uende ushike nayo kura, ama namna gani, my friend? Si iko sawa? Si iko sawa? Jambo lingine, nimeongea na waziri wa wanyama katika serikali yangu, my friend. Nimemwambia enda ahakikishe yule mtu alifungua chiwawa huko aipe chakula na wafunge hiyo chiwawa, ama namna gani, my friend?
Namna hiyo.
Sio itakuwa iko sawa? Na pia vile vile wale wasichana ambao ni Waluhya, nimeongea na kina Salasya kidogo juzi juzi hivi, huyu ni Salasya, kuna Didmus Barasa, kina Khalwale, na tumesikizana nao. Ndio uende huyo msichana Mluhya, my friend, utakuwa unapeana mahari ya ng'ombe na unaongeza na kisiagi juu yake. Ama namna gani, my friend? Wapi makofi ya Waluhya? Hiyo maneno tumenyorosha. Si itakuwa tumenyorosha? Si itakuwa iko sawa? Na pia jambo lingine, nimeona Manchester United walifanya signing vizuri. Wameng'ang'ana, wakaleta, tukaona wakaleta siwezi score. Unajua mimi ni mtu wa Arsenal. Sasa wakaleta mtu siwezi score. Kidogo wakaleta jamaa mandevu anaitwa Mbeumo. Sasa huyu Mbeumo anafunga kwa hewa. Na sisi tuko na kijana hapa Harambee Stars anaitwa Austin Odhiambo. Kijana alikuwa anapiga bao. Tunataka tumpeleke Manchester United asaidie hiyo timu itoke chini iende juu. Hiyo ndio ile bottom up, wabebe ligi. Na pia vile vile tunaenda kuhakikisha wale, si mliona Harambee Stars ilikuwanga bao moja na wapewe 1 million. Bao moja 1 million. Sasa kwa wale ambao wako na tabia ya kupea watoto wa shule mimba, kuwajaza mimba kweli kweli, mambo yao ni hivi. Ukipatiana mtoto mimba msichana wa shule, awe ni mimba tuende tupime tuone ni mtoto mmoja, hiyo ni miaka 30. Na tukipima tuone ni watoto wawili, my friend, hiyo ni miaka 60. Ama namna gani? Itakuwa nimesaidia? Ndio tupunguze hii maneno. Haya, na kuna wale pia, my friend, wamekaa hiyo shule miaka mingi, hawataki kutoka kwenda. Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi, mimi kama mtukufu rais, mambo yao ni hivi. Tunaenda kuwafanyia bottom up, tuhakikishe tumewasukuma polepole, tumewatoa kwa madarasa huko hapa kwa hapo mahali hapa, tumewapitisha gate, tumewafikisha town kama ndio Western, tumewatuma waende Western, ndio tusafishe hii shule ikuwe sawa. Ama namna gani, my friend? Na pia vile vile tulikuwa tumesema education is the key to the life, my friend. Kitu ambayo tunaenda kufanya, tumetenga bilioni 60 ya kutengeneza zile makey ama mafunguo za kufanya education iwe the key in the life, ndio watu wasing'ang'ane. Ama namna gani, my friend? Si itakuwa tumenyorosha? Na pia vile vile nimeongea na malaika mbinguni huko. Si mliona Gen Z nyinyi mlitusumbua. Mlitusumbua juzi.
Sasa nimeongea na malaika mbinguni, watoto ambao wanaenda kuzaliwa miaka inakuja huko mbele, malaika wale mainjinia wa akili na nywele watakuwa na connect wale watoto, hawatakuwa na kiburi kama agency kama nyinyi. Hawana namna gani my friend? Kwa sababu nyinyi mnasumbua serikali. Sasa malaika watatunyorosha hapo. Na pia vile vile nimeongea na management ya Manchester City ambayo tumeona huko huyu De Bruyne ameretire, ametoka kwa game, si ametoka amesonga kando. Sasa tuko na kijana anaitwa Andrew Kibet, tunataka tupeleke mtoto Manchester City acheze hiyo namba ya De Bruyne apige mabao ama namna gani? Si hapo itakuwa tumenyorosha. Na wale wasichana ambao pia wamezoea wanakula pea ya wanaume, pea ya wanaume, sikiza, pea ya wanaume. Nataka niambie hivi mambo ya tumesema hivi, wale wasichana wanakula pea ya mwanaume, kama wewe umefanya mjengo, umefanya hasoli yao. Nimeamrisha mimi kama rais wa nchi ya Kenya wapigwe risasi ya mguu kwa sababu wamekula fea ya vijana ambao wanafanya kazi. Ama namna gani my friend? Sitakuwa iko sawa? Sitakuwa iko sawa? Ndasonga narudi sasa my friend. Wewe ukiniambia niende nikae chini my friend, na already wewe umekaa chini kitambo. Wewe unataka so tulia nikupange bwana. Tulia nikupange bwana. Tulia. Tulia nikupange bwana. Thanks, asanteni sana. Make sure unafika YouTube, subscribe to my channel. Asanteni sana, ni follow TikTok.
Yeah. Wapi makofi ya mtu kutoka